Jina la Yesu libarikiwe. Na hiyo shida unayopitia ndio ulimwengu wa roho unang'alishwa. Biblia inasema dhiki yetu ya muda kitambo kidogo yatufanyia utukufu. Dhahabu inapita kwenye moto. Haleluya! Mbinguni utukufu utatokana na shida tulizopitia. Ndio maana ukimwangalia mwingine mbinguni utafikiri unaona ni kama unamuona Yesu, lakini kumbe ni binadamu mwenzako alipita mateso makali. Ni shida na tabu zinazofanya mtu akang'ae milele. Ndio maana Biblia inasema wengine akang'aa kama mianga, wengine kama nyota. Ukiangalia usiku, ukiangalia utashangaa hata nyota zinatofautiana huko juu. Mungu mwenye haki atalipa sawasawa na mapito yetu. Haleluya! Muda unapokuta Mungu ameruhusu mambo mazito, unatakiwa kusimama. Usitikisike. Maana unapotikisika unampa matumaini shetani kwamba atakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitikisike, mwangalie Yesu. Kama ni kualika maombi, alika maombi, lakini sio kutikisika. Usiropoke. Kusema ni kama Mungu ameniacha, ni kama Mungu hanipendi. Usiseme hivyo. Usitikisike. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Mungu mwenyewe ukishakuteseka atakutengeneza. Haleluya. Hata kama ulikuwa umepinda, anakutengeneza. Unakuwa vizuri, alafu anakuthibitisha mbele ya watu na mbele ya mashetani na mbele ya majeshi ya malaika kwamba huyu ni wa kwangu. Unathibitishwa. Amen, kwamba huyu ni wa kwangu. Na ukithibitishwa na mbingu, haleluya, mashetani yanajua ya kwamba huyo amethibitishwa. Lakini Mungu anaruhusu watu wake kwanza wapitie pitie. Tumepewa hayo na Bwana, sio kumwamini tu, bali na kuteswa kwa ajili yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Na tena faida nyingine ni kwamba muda unapopitia, sio unaomba sana, unakuwa karibu sana na Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Na kama una kipawa chochote kinakuwa na mguso. Haleluya, kinakuwa na mguso kwa watu. Unanolewa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Tofauti na mtu ambaye anatumika tu lakini hapitii shida yoyote. Anaiba, anamtumikia Mungu, anahubiri.
Hana madhara kwa shetani. Huyo hana madhara kwa shetani. Kwenye madhara na wafuatilia.
Wanasikia vijana askari wa Yesu wanavyosema. Anasema huyo haleti athari zote kwa shetani.
Ndio maana anafuatilia.
Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Shetani baada ya kushindwa na mtu ameleta tamaa za dunia, anakuta anakataa. Anaanza anatangaza kuua.
Amen.
Ukiona unajaribiwa na tamaa za dunia, muombe Mungu. Hayo sio majaribu ya watakatifu.
Amen.
Amina. Kusema mimi najaribiwa na tamaa za dunia. Yaani hayo sio majaribu ya watakatifu. Majaribu ya watakatifu yanauma.
Ndio.
Yanasababisha kulia. Haleluya. Utalia, utalia mpaka machozi ya moto yanakutoka. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Ameni, ameni, ameni. Atakutengeneza na kukuthibitisha, alafu atakutia nguvu. Amen. Yeye mwenyewe. Wewe kubaliana na hali halisi Mungu ambaye ameiruhusu kwako. Usitoroke. Amina. Mwanangu Kurodi pale amesema nilipokuwa kwenye dini ya mama mdogo kule mambo yalikuwa sio mazuri, sio mabaya sana. Kule ungejaribiwa nini kule? Unajua kule shetani hawajaribu. Maana ni wa kwake. Huku anajua ya kwamba umepokea kitu gani na kinachotafutwa kwako ni hiyo imani uliyoipokea. Anasema inajaribiwa kwa moto.
Amen.
Anasema ina thamani kuliko dhahabu hizi tunazotafuta. Amina. Sasa hivi haionekani vizuri kwamba umeshika kitu gani. Umeshika kitu cha thamani na kinajaribiwa kwa moto. Sasa hivi hakionekani, kitaonekana Kristo atakapotokea mawinguni, ndipo watu watajua tulikuwa na mtu wa ajabu, tulikuwa na jirani wa ajabu. Kumbe ulishika kitu cha thamani.
Yako inajaribiwa kwa moto. Haleluya! Lakini Mungu mwenyewe ukishateseka atakutengeneza. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Ukinunua gari kukarabati ni kazi yako, si ndio? Ni kazi ya yule kule ulikonunua. Sasa wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani. Kazi ya kukutengeneza ni yake mwenyewe na kukuthibitisha kwamba huyu ni wa kwangu. Amina. Jina la Yesu libarikiwe. Alafu na kukutia nguvu hapo mpaka mbingu najua sasa hawa ndio wenyeji wa mbinguni. Malaika wote wanajua huyu amethibitishwa. Amina. Usianze kupambana na mtu aliyethibitishwa, unaumia mwenyewe. Anasema anayegusa mtu huyo ni kama kutunusa mboni ya jicho. Haleluya. Jina la Yesu. Ndio maana Mungu anakataza, anasema usihukumu watumishi wangu. Ni wewe nani wewe unamhukumu mtumishi wangu? Maana ujue Mungu amemthibitisha, ajapopita kwenye moto Mungu anamuona, anaona. Na unajua mashetani yanatangaza kuua. Sema huyu, kuna mtumishi mmoja, wengine mmesoma habari zake, anaitwa Idahosa, alikuwa huko Nigeria. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Akipiga magoti tu mashetani anachanganyikiwa. Wakashirikiana wachawi na mashetani. Na Lucifer mwenyewe alikuwepo pale kwenye kikao. Wamekaa huko chini. Wanasema tufanyeje naye? Yesu akakiona kile kikao. Alituma jiwe jeupe kutoka juu. Lilipitiliza duniani, lilienda lilipiga kile kikao. Kila moja walikuja kwa njia moja, walitawanyika kwa njia saba. Na alisema habari hizo, mmoja wapo aliyekuwepo kwenye kikao kile alipoona shetani naye anakimbia, akasema mimi nifikiri ana nguvu, anakimbia naye. Haleluya. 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 Dunia hii ina majitu ya Mungu. Kila mahali Mungu ana watu wake na wanapitia wakati mgumu, hasa kipindi hiki tunachoishi. Wewe unajaribiwa na tamaa, unasema majaribu yanamenisonga. Nimesongwa na majaribu. Amen.
Amen.
Nasema Mungu wala hamjaribu mtu na tamaa hizo. Kila mmoja unavutwa na tamaa zako mwenyewe. Amen.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Na chochote ambacho ni tamaa ukikichukia kitakutoroka tu. Amina. Chochote unachokipenda utaishi nacho. Haleluya. Ukishavuka hapo basi unaanza kuonja moto wa majaribu ya watakatifu sasa. Unasingiziwa. Amen.
Amina.
Unasingiziwa, amefanya hivi. Sisi wakati fulani nasema huyo mchawi, huyo Freemason. Amen.
Amen.
Mimi nikasema, nikashangaa, nasema huyo ni Freemason. Nikasema hata Freemason wenyewe mimi siwafahamu. Nasema Freemason. Amen.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Unanenewa ya hiyo ni fungu la watakatifu. Unatukana wakati fulani. Usianze kujibu. Sema, oh, hawanijui vizuri na mimi, unaanza kurudisha. Umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simama imara. Yesu alitukanwa wala hakurudisha matusi. Wana wa Mungu aliye hai, alinyenyekea, alijikabidhi kwake awezaye kumwokoa. Mungu akubariki.
Amen.
Ubarikiwe mtakatifu wa Mungu. Simama imara, unapendwa. Unapendwa.
Amina.
Mateso unayopitia sio ishara ya kwamba Mungu anakuchukia, unapendwa.
Amina.
Amina. Angalia watakatifu wote, manabii wa Agano la Kale wote, hakuna aliyepita njia nzuri, njia rahisi. Wote manabii waliomtabiri Yesu, wote. Amina.
Amen.
Ndio waliopendwa na Mungu, walikuwa wanaishi maisha ya upweke. Yeremia wakati fulani anakanyagwa, anatupwa kwenye shimo. Amina.
Amen.
Pitia maisha magumu, wengine anafiwa na mke wake. Mungu anasema mke wako lazima atakufa, anakufa sasa. Mke wake anakufa. Anasema wala usilie na kulia.
Mungu anamwambia usilie. Anamwambia Ezekiel, anasema usilie. Wala usivae nguo za kuonyesha umefiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anamwambia. Tena usile chakula cha kuonyesha huko kwenye msiba. Kula vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana kwa mara ya kwanza kabisa Kristo anapotokea pale, wengi watajawa na machozi kwenye nyuso zao. Furaha ya ajabu kama kusemelea. Bwana mwenyewe atachukua kitambaa, atawafuta, atasema msilie tena. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Msilie tena, mnaingia kwenye nchi.